Matukio Live TV habari.
Mimi naitwa Timothy Philemon Katunzi, ni katibu mkuu wa kikundi cha Pasiansi Tupendane Group CBO 2014. Kikundi hiki kimeanzishwa mwaka 2014 kwa nia ya kusaidiana katika shida na raha, lakini nje ya hapo kuna mambo tunayoyafanya. Tunakopeshana sisi kwa sisi, lakini pia tunayo miradi. Na kwa bahati nzuri au kwa neema ya Mungu, tangu kikundi hiki kimeanza nimeendelea kuwa katibu. Sasa nikaribia miaka 10 sasa. Kwa hiyo nina uzoefu wa shughuli za hapa kwenye kikundi angalau kwa sehemu sasa, lakini pia tumekuwa na mahusiano mazuri na maafisa wetu, kaanza maafisa maendeleo wa kata, lakini pia maafisa maendeleo wa wilaya. Tumekuwa nao karibu kwa miaka yote hiyo. Hatimaye sasa tumeweza kwenda, tumefika kwa miaka yote hiyo, tumeweza kujipambanua. Tumefikia hatua ambapo sasa hata serikali imeweza kututambua kwamba na sisi tayari tuko kwenye jamii na tunatoa huduma kama vile kuona hapa tayari kuna, huu ni usajili wetu. Huu ni usajili wetu wa vikundi, na usajili huu unabainisha kwamba kwa mfumo wa serikali, serikali ilituhimiza kwamba kikundi lazima kiwe na watu watano mpaka watu wa 10 mpaka watu 50, na sisi tumetekeleza hilo kama kikundi cha Pasiansi Tupendane Group. Kwa hiyo tayari tumeweza kuingia pia kwenye huo mfumo, lakini tumeingia kwenye Tanzania Viwanda kupitia umoja wetu, ambapo sasa ni kikundi cha Pasiansi Tupendane Group. Sasa tunaposema kwamba tumetoa ajira au tumepeana ajira sisi kwa sisi, kuna mtu anaweza akawa ni mtaalamu wa kutengeneza sabuni, lakini tunazingatia vigezo kwamba wewe ukisema ni mtaalamu umesomea wapi? Tuna watu wamesoma SIDO, na SIDO ndio inasimamia viwanda nafikiri kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tuna watu wamesoma SIDO, au watu ndio tunatumia kama wataalamu wa kuzalisha sasa sabuni yetu. Lakini tunapofanya hivyo, sabuni zetu bado tunauzana sisi kwa sisi. Lakini hatuzuii, inawezekana wewe ni mwanachama una soko lako huko nje, unakuja tunakuuzia kwa bei ya jumla. Kwa hiyo ukiwa mjasiriamali, kikundi kikuwezesha, utaweza kulipa angalau kwa sehemu kidogo mchango wako kama ada ya kila mwezi. Lakini zaidi ya hapo pia nimetangulia kusema kwamba tunasaidiana katika shida na raha. Sisi katika tunachokifanya kile, tunazo taratibu kama kikundi kwamba mtu anaweza akapata majanga. Mfano, unaweza ukauziliwa na nyumba yako, hauna pa kushika, ila kama ni mwanachama wa Pasiansi Tupendane Group, kifupi chake ni PTG. Kama ni mwanachama wa PTG tutakuwezesha kwa sehemu, ingawa sio kwa sehemu kubwa. Kwa mtu ambaye hana kikundi, namuhimiza aweze kutafuta kikundi kilipo hasa cha Pasiansi Tupendane Group. Pasiansi Tupendane Group bado tuna nafasi ya wanachama kujiunga. Kwa hiyo akipata nafasi ya kuja kujiunga kwetu atanufaika. Lakini pia bado sisi tunaheshimu sana kile ambacho serikali inaagiza, tunaheshimu sana, na bado tunao nafasi kwa mtu kuja kujiunga ili sasa aweze kunufaika. Unaona, nimekwambia kwamba tunatoa mikopo, lakini tunasaidiana katika shida na raha. Kuna kitu ni sijasema, nilikuwa nimekisahau kidogo, kitu kama kuoa au kuozesha. Pasiansi Tupendane Group kuna kafungu tunatoa kwa mtu ambaye anahitaji kuoa au kuolewa. Sasa hiyo ni faida. Inawezekana ni kijana umetoka labda chuo, unalia kwamba sina mtaji. Njoo Pasiansi Tupendane Group, tutakupa uafisa masoko wa sabuni. Lakini bado tuna nafasi kwamba ukijiunga kwetu, bado serikali inapokuja kutuwezesha, na wewe tayari ukiwa kwenye kitu chetu tayari umewezeshwa.